Penda kwa jina la Yesu. Nampenda sana hivi mnavyoniona hivi. Nina furaha sana. Yaani natamani hata kurukaruka lakini kwanza namshukuru Mungu sana wa mahali hapa, Mungu wetu aliye hai. Wote mliofika hapa kwa siku ya leo nawapenda. Kwanza namshukuru Baba kwa maombi yake na Mungu amzidishie.
Umetafuta mtoto muda gani?
Kuanzia mwaka 2012 nikaanza kutafuta mtoto mpaka leo ndio nimekuja kumpatia madhabahu hii.
Toka
2012
2012 anatafuta mtoto.
namtafuta mtoto kwa waganga nimezunguka sana.
Ukaenda mpaka kwa waganga huko,
Waganga niliozunguka wanafika hata 20.
wakakunywesha dawa. Waganga 20 unatafuta mtoto.
Hela walizokula ni hela nyingi sana.
Walikuacha kweli waganga? Na pesa wakala, na wewe ukaliwa.
Na mimi nikakula. Kwa kweli
Pesa kala naye akaliwa vile vile. Na mtoto hakupata.
nawasihi jamani, ndugu zangu, msidanganywe kwenda kwa waganga. Mimi yani nguo nyingi zilizoenda kwa waganga, leta nguo yako tukutengenezee dawa, zinaenda. Yaani upate mtoto. Yaani nilifika sehemu nikamaliza mpaka miezi 10, sioni siku zangu na dawa na meza kwa waganga. Ndio hivyo jamani. Miezi 10, yani sioni siku zangu, mganga ananiambia yani sasa hivi yani una mimba ya miezi mingapi? Namwambia sasa hivi na miezi 7. Ah, meza dawa, napata madawa, yani nakunywa dawa hivyo hivyo. Yaani mwezi wa 11 ndio nikaona dawa mtihani kama siku zangu kawaida. Yaani kama kawaida tu jamani.
Na madhabahuni ulifika lini?
Madhabahuni hapa nilifika mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana mwezi wa 9 baada ya kongamano.
Wa 10, wa 11 nikabatizwa. Kaitwa Neema Charles. Wa 12 nikapokea mimba.
Wa 12 ukaramba kitu.
Nikapokea mimba kwa kweli.
Acha kabisa.
Yaani kwa matiti alikuwa anauma sana.
Sasa ngoja nikwambie Neema, waambie Wasukuma wasiendelee kurogwa.
Sasa hivi yani wanasikia hata ndugu zangu walinipigia simu wako Bariadi, umejifungua yeye mtoto gani wa kiume? Jamani tuambie ulikoponea. Nikawaambia mimi ni Mungu tu aliye hai, sio Kahama huku.
Waje walete huku, waje tu watoe ushamba.
Sasa hivi ipo mdogo wangu, mtoto wa baba mdogo, ananipigia simu anasema nakuja jamani, nina hamu na mtoto. Namwambia wewe njoo, yani mimi na mtoto sasa hivi nanyonyesha jamani, ilikuwa ndoto jamani, kwa akili yangu siwezi.
Ni kweli. Hii wimbo ule wameimba urejesho, bila yeye hawezi.
Yaani nilikuwa nakuja kanisani kwa moyo mmoja mpaka sasa hivi namtumikia Mungu aliye hai wa madhabahu hii.
Amina.
Namtumikia sana yani.
Amina.
Yaani kukaa ndani kwa naona shida nilipojifungua. Nilianza kwenda zoni ya wiki 3.
Safi kabisa.
Nikawa naenda zoni, hata jana nilikuwa zoni. Leo nimeamua Mungu naenda kanisani.
Amina.
Ndio nimefika hapa. Namshukuru Mungu maana amenipa nguvu ya kufika mahali hapa. Kwa akili yangu mimi siwezi jamani.
Amina. Mungu.
Nimekuja na mfuko mmoja wa simenti.
Amina. Barikiwa sana.
Yaani baba nakupenda sana. Yaani Mungu akubariki sana baba.
Amina.
Yaani Mungu akubariki sana.
Wewe walete watu wote kwa Yesu tu.
Yaani kwa anatembea kuja kwa miguu huku kutoka Mongolo kuja na
Zinanifuatilia, nilikuwa kila nikilala zinanifuatilia, naota ndoto chafu, kila nikilala naota ndoto mbaya, mara naota baba yangu ananiambia niende kwa waganga, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Niliendelea tu kumuomba Mungu anitie nguvu niweze kuyashinda. Nilikuwa tu nikimuomba Mungu. Siku nyingine nilikuwa tunapika chakula kinanishinda kula, yaani nilikuwa sina amani kabisa. Baada ya kuwekewa mkono na mtu wa Mungu Jumapili, nilipokea uzima, nilipona kabisa. Mpaka sasa hizo roho hazinifuatilii.
Amina.
Shuhuda wa pili, namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mchango toka niko mtoto, yaani ulikuwa ukinichoma mchango chini ya kitovu nashindwa hata kutembea, yaani tumbo linauma. Ilikuwa nikiuma tumbo wiki nzima nimelala, nimekunywa dawa, mama yangu amenitafutia dawa kwa waganga, hamna, sijapona. Baada ya kufika mahali hapa, mtu wa Mungu aliniwekea mkono, nilipokea uzima. Mpaka sasa hivi sijaliona tena hilo tumbo, nikabeba na mimba. Namshukuru Mungu, nilijifungua mtoto wa kiume mwezi wa 7, ilikuwa tarehe 4, nimebeba mimba salama mpaka siku ya kujifungua sikupata na tatizo lolote, nimejifungua salama kabisa. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Pia namshukuru Baba kwa maombi yake na mafundisho yake. Baba, Mungu akubariki.
Amina. Umezaa mtoto wa kike wa kiume? Wa kike.
Nilimwomba Mungu anipe mtoto wa kiume, na kweli Mungu alinisikia akanipa mtoto wa kiume.
Ni kweli. Mambo ya kushangaza kweli. Watoto wa chime chime tu.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina, bariki. Amina.
Namshukuru Mungu nimesimama hapa kwa ajili ya matatizo yaliyonisumbua.
Iliyokusumbua.
Kwa jina naitwa Paulina Zakaria, nitokea Tabora,
Unatokea Tabora sehemu gani?
sehemu ya kijijini,
Kijiji gani?
kijiji Kasenga,
Ma?
Kasenga.
Kasenga. Wilaya gani? Wilaya uikumbuke.
Kumbuka
Wilaya unayotokea. Unajua kijiji tu. Unajua kijiji peke yake au na wilaya?
kijiji nakijua ni Kasenga.
Ila wilaya umeisahau. Shetani akikuchapa bwana.
Kwa jina la Yesu, waamini wa kanisa, nawasalimia sana.
Amina, tumefurahi.
Baba, nikushukuru sana. Mimi nimesimama hapa, nilikuwa na mateso makali.
Alikuwa na mateso makali. Una ndugu hapa?
Ndugu, nilikuja kwa mwanangu, yuko huko, yuko nyumbani,
Yuko wapi? Hataki kuja kanisani yeye.
atakuja tu. Mimi niliugua sana, nikawa naumwa mapepo.
Ulikuwa unaumwa nini? Alikuwa anaumwa mapepo, mdomo ulikuwa umefunga kabisa, hata kuongea alikuwa haongei.
Yaani nimeteseka, wananipeleka mpaka kwa waganga.
Umeteseka sana mama. Jamani, kama kawaida yao.
Waganga wa kwanza wakashindikana, wa pili wakashindikana, wa tatu wakashindikana, mpaka wananipeleka kwenye kaburi kuniogesha dawa.
Wa pili, wa nne, walikuongesha dawa kama yule aliyesema jana, si mnamkumbuka?
Mungu namshukuru. Nilitoka
Kaogeshwa dawa mpaka kaburini na hukupona.
sasa ndio mwanangu akaja kuniona, akaniambia twende huko, kuna kanisa inaokoa watu. Ndio nikaja huko,
Ndio ukaja. Kwa hiyo sasa umepona mama.
lakini sasa hivi nimepona.
Amepona kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amina.
Waliokuwa wananiona miguu nilikuwa sitembei,
Alikuwa tembei, alikuwa na vibrate tu.
inawaka moto na mikono, mwili wote ulikuwa hauna nguvu, lakini nilipoombewa nimepona kwa jina la Yesu.
Umepona kwa jina la Yesu. Bwana akuishe, uendelee kuwa mzima.
Baba nashukuru,
Ukirudi kijijini hata mume wako atakukumbuka. Una mume?
sina mume, kufariki vijijini.
Wow. Alifariki majuzi, nafikiri ni uchungu tu.
Nakushukuru Baba kwa kuniombea wewe. Mungu akubariki sana.
Nimekuomba. Amina, na wewe Mungu akubariki kwa kuja eti.
Amina.
Haya.